Habari gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest, nipo na mwalimu wa soka Godlisten Mulo, lakini kubwa zaidi ni kijana kutokea Uganda Allan Okello. Namba zake zinatishia wakubwa, namba zake zinazidi kunogesha ligi kuu ya NBC kama wanavyotamba wazungu na wachezaji wao bora. Tanzania ni Allan Okello Mwiba kutokea Uganda. Mwalimu Mulo, habari yako?
Bwana, Mwenyezi Mungu mkubwa sana, Mungu ana manguvu mengi. Ndio maana tuko hapa.
Ndio.
Tunaendelea na stori zetu. Mungu mwema, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Haulalamiki?
Silalamiki hata sehemu moja.
Usiniambie.
Kabisa.
Safi sana.
Lakini Mwalimu Mulo, kule Ulaya ama pale Hispania wanatamba na Lamine Yamal, Kylian Mbappe, Julian Alvarez, miongoni mwa figa muhimu katika ligi yao ya La Liga Santander.
Naam.
Lakini NBC watu wameamua kweli msimu huu. Kule Msimbazi kuna Clatous Chota Chama, Azam FC kuna Feisal Salum Feitoto. Lakini ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa jina linaloimbwa sana sasa hivi ni Allan Okello, kijana kutokea Uganda. Maneno yashaanza kuwa mengi, mechi 5 zimebaki, lakini wengi wanasema UMVP tuwaachie hawa watu watatu, Chama, Okello na Feisal Salum. Hiki ambacho anatuonesha Okello, anaingia katika kundi la watu hawa wawili.
Yeah. Una uhakika mashabiki wa Yanga wanakubali kabisa uweke wote watatu? Wao sio kwamba wao wanajua ni mmoja tu.
Wao wanajua ni mmoja, lakini takwimu ndo zinasema bwana, hauwezi ukawa na vita peke yako.
Sasa hii ni kwa upande wa Shisco sasa, kwamba tunaweka fair ground, tunaweka kila kitu kwenye table, au sio?
Shisco JR. Ndio.
Lakini kuna kesi ya wao binafsi wakijitazama. Nilikuta komenti moja jamaa anasema, nyie JM News TV msimfananishe Okello na Chama wewe. Wewe Chama unamjua wewe?
Kwamba Chama ni mwamba.
Lakini Yanga atakuja atakwambia, sisi MVP yetu ni huyu. Kwa hiyo inawezekana kwenye wale mastaa ambao Young Africans wamekuwa wakiwaimba misimu baada ya misimu.
Ndio.
Kama msimu uliopita aliimbwa sana Aziz.
Ndio. Pacome Zouzoua.
Amini Pacome Zouzoua. Bahati mbaya tuzo hazikutoka. Moja kati ya nyakati ambazo kwa namna moja au nyingine tulizulumiwa.
Mashabiki wa soka tulikosa ladha.
Mashabiki wa soka, wapenzi wa soka, na tulishaongea vya kutosha. Tumeshazungumza kwenye majukwaa tofauti. What's the problem? Nini kiko nyuma ya pazia? Kwa nini tuzo hazikutoka?
Ndio.
Na kuna wakati inawezekana kutotaka kuingia kwenye kero ya maneno ama kutaka kumridhisha kila mtu ni kosa kubwa sana duniani.
Ndio.
Hata hapa tulipo, ukimtaja sana Chama ujue kuna mashabiki hautawaridhisha.
Ndio. Wanaumia.
Ukimtaja sana Okello kuna mashabiki hautawaridhisha.
Ndio. Ni kweli.
Ukimtaja sana sijui Dube, the same case.
Ndio.
Lakini kesi inayokuja ni kwamba performance ikiwa bora, there's no way hata uweke pamba masikioni. Hutasikia, lakini utaona kwenye pages zitapostiwa, utaona kwenye magazeti.
Ndio. Namba hizi.
Ukitaka usitazame utasikia kwenye redio. Ukitaka vyote viwili visifanyike, kusikia ama kuona, utahisi tu, au sio?
Ndio.
Utahisi tu ile joto joto, hapa bwana kuna kitu kinaendelea. Na ukumbuke Okello kashaikuwa MVP wa Uganda na kashakuwa top scorer wa Uganda akiwa na Vipers katika nyakati tofauti tofauti, ameshakugombea mpaka tuzo ya mchezaji bora kijana.
Ndio. Uganda. Akiwa pale Vipers.
Kwa hiyo tunasema performance ambayo inakupelekea kwenye daraja la tuzo, yani tunasema MVP performance, most valuable person, most valuable player performance.
Ndio. Player.
Ile ni performance ambayo wakati nyingine kwa dunia hii ya soka la sasa, soka la takwimu, ambapo dunia imepeleka biashara ya mpira kwenye numbers, numbers zinakuwa zinasumbua sana watu masikioni.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Sowah alivyoingia dirisha dogo msimu uliopita, Jonathan Sowah alikuta ligi imeanza, ameingia Januari Singida Black Stars, kamaliza msimu na bao 13 ndani ya miezi kama 4 5, akawa gumzo kweli kweli, bao 13.
Ndio. Soa, soa.
Akawa sawasawa na Dube, Mukwala, Ateba ambao wao walianza msimu.
Ndio. Msimu ya.
Akawa nyuma ya bao moja kwa Mzize, bao 14, ambaye alianza msimu. Akawa nyuma ya top scorer Jean Charles Ahoua, bao 16 kwa bao 3, na yeye wao walianza msimu.
Kwa bao 3.
Kwa hiyo wakati mwingine hii notion ya kitu kinachoitwa MVP wakati mwingine inakuja kwenye engo kubwa tatu.
Ndio.
Inaweza ikaja katika engo ya kuzitazama namba tu, au sio?
Ndio.
Bruno Fernandes imemkuta.
Ndio.
Sawa? Inawezekana pale Arsenal kuna wachezaji wengi tu walipaswa kuwa ma MVP wa ligi.
Ndio.
Kama David Raya ameondoka na Golden Glove, kipa bora wa msimu akiwa na clean sheet karibia 21 sio 19.
Kipa bora wa msimu.
Au sio? Na timu yake imechukua ubingwa. Hata angepewa bado watu wasingeshtuka. Watu wangesema Declan Rice kapiga kazi msimu huu hata bila kujalisha namba, anastahili kuwa MVP. Maybe watu wangesema Gabriel pamoja na Saliba, sijui Saka. Bado watu wasingeshtuka. Lakini kuna baadhi ya vitu ilibidi waviangalie kwa Manchester United, wakagundua Bruno maybe kwa namba alizonazo na kadhalika, na okay, wakapiga kura.
Japokuwa timu ilikuwa inakupanda na kushuka, lakini yeye alikuwa na kitu cha ziada.
Kwa hiyo sisi Arsenal tukasema nyie endeleeni kushangilia assist 21, sisi tunashangilia kombe letu.
Ah, inaniuma hiyo.
Imekupata vizuri.
Imenipata kwa sababu mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Manchester United.
Kazi unayo. Kwa hiyo kuna namna tofauti ya kuweza kuiweka katika mazingira hayo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kategori ya kwanza ni hizo kuziangalia namba tu bila kujalisha klabu yako ilifanya nini.
Ya namba. Sasa Mwalimu MURO, kabla hujafika mbali, ukizitazama namba za Allan Okello katika hizo kategori tatu, tuanzie hapo kwenye namba.
Naam. Sawa.
Namba zake hazishawishi kuwemo hapo kuwa MVP?
Yes, na ndio maana tunasema hiyo kategori ya kwanza ya namba tunazungumza mabao 11.
Ndio.
Tayari ana double digit.
Ndio.
Wachezaji wawili tu kwenye ligi mpaka sasa hivi wana double digit.
Ndio.
Ni yeye na Feisal kwenye bao 14, yeye ana 11.
Na Feisal sana. Bao 11.
Lakini namba mbili tutasema kama kesi mwanzo ilikuwa ni Okello afungi akawa ana assist.
Ndio.
Maana yake ukigusa kwenye wachezaji waliovuka assist 5 na kuendelea, mpaka Duke Abuya yupo zaidi ya assist 5.
Utamkuta. Ndio.
Okello nafikiri ni assist 7.
Assist 7.
Maana yake kuja ku plus na mabao 11 unapata 18.
18.
Hapo haujagusa kitu kinachoitwa pre-assist. Pasi moja iliyolazimisha ama iliyopelekea anayetoa assist kupata mazingira ya kuassist.
Kabla. Ndio. Ndio.
Sawa? Hiyo ni takwimu ambayo mara nyingi inakuwa iko nyuma sana kwa sababu tutajaza sasa page kwenye takwimu tu, ambao football ina zaidi ya takwimu.
Haizingatiwi.
Football ina science ndani yake, ina sanaa.
Watu hapo Mwalimu MURO wanaweza wakafika mbali wakakwambia tuangalie hata pasi. Sababu kuna watu duniani waliimbwa kwa ajili ya pasi.
Kina Xavi Hernandez, si ndio?
Kina Xavi Ndio.
Akina Fabregas, akina Andrea Pirlo, hata Xabi Alonso, viungo ambao wanaweza kupasia, yani passing kwake sio shida.
Andres Iniesta. Ndio.
PSG leo ukienda pale kuna Vitinha.
Ndio.
Yani yeye ni pasa, yani born to pass, born to pass, born to pass.
Ndio.
Si ndio kina Scholes ya. Kwa hiyo kesi hiyo kwenye namba na kwa muda aliyoingia kwenye ligi na kwa ukosoaji aliyoupitia, nilisema siku moja, yani ukija na daraja la juu na hype ya usajili, watu wasipoiona kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, usipate shida watu wakianza kuinua mapanga.
Ndio.
Haiwezekani. Hata wapinzani wako watatamani waone, kwa sababu wapinzani si wanatazama ligi, si wanataka ligi iwe na vitu vizuri.
Ndio. Ndio.
Hivyo nafikiri mtu akiwa Young Africans hafurahii kile anachokifanya Chama.
Anafurahia.
Ukiwa Simba Sports hufurahii kile anachokifanya Okello, si Pacome.
Unafurahia.
Maana yake yuko kwenye ligi yako. End of the time anafanya kitakacho kukera tu ni impact ya akishafanya kile kitu, either ikuumize kwenye timu yako ama kuna wale wajomba wanapokuja mtaani sasa mechi ikiisha.
Alafu Mwalimu MURO, Allan Okello ananikumbusha msimu uliomalizika. Ni kama ana bahati kama ya Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Alikuwa anafunga, lakini mwanzoni mwanzoni kwanza alivyofika watu walikuwa wasema bwana namba 10 gani laini, Awezi mikiki mikiki ya NBC, ana flicks, sijui asimami, sijui, lakini anafunga.
Yeah. Hana flicks, hana skills. Yeah.
Naona hata Okello alivyokuja kama alikuwa watu walishaanza kumuona huyu au.
Lakini uzuri Ahoua aliondoka kama MVP wa ligi ya Ivory Coast.
Ndio. Ndio.
Okello ameondoka kama mfungaji bora wa ligi ya Uganda.
Ndio.
Lakini uzuri ni kwamba Okello watu washapata muda wa kumuona hapa East Africa muda mrefu.
Ndio.
Wewe umeanza kumsikia Okello lini? Muda mrefu.
Kidogo muda.
Akiwa yani achana na Vipers.
Ndio.
Akiwa KCCA ya pale Uganda.
Yeah. Yeah.
Mji mkuu Kampala City Council. KCCA alibonda national team akawa anaitwa akiwa kijana mdogo tu miaka 18, 19, 20.
Ndio.
Akiwa kwenye mashindano ya vijana under 17 sio under 20.
Ndio.
Okello ni mchezaji ambaye alipata jina kubwa sana ukanda wetu wa East Africa. Tuseme ukanda wa CECAFA, ikiwa hata kabla hajafanya maajabu ya kuwa mfungaji bora.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ambao tulifanikiwa kumuona Okello hata kwenye CECAFA za vijana, kwanza tuliamini ataenda mbali zaidi ya East Africa.
Ndio.
Na kweli alikwenda Algeria, klabu ya Athletic Club Paradou ama Paradou AC. Lakini hakuweza kuflourish kwa muda mrefu, akarejea nyumbani kujitafuta, na michuano ambao watu wengi walimfaidi ni CHAN iliyopita,
Ndio. Ndio.
au sio?
Akiwa pale nyumbani kwao Uganda.
Akiwa Uganda walimfaidi akiwa chini ya kocha Morley Byekwaso, ambaye ndo alikuwa kocha wa timu za ndani, sababu kocha wao wa national team ya The Cranes ni Paul Put.
Ndio.
Yeye ndiyo kocha wa senior team kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo chini ya Morley Byekwaso ndo watu walianza kumuelewa Okello, kwa sababu Uganda walihost pia na sisi tulihost na Kenya.
Allan Okello.
Na kundi la Uganda walikuwa na Algeria, mechi ya kwanza wanakula chuma tatu.
Mkenya waliosi.
South Africa alikuwepo ya kina Neo Maema, ya kina Kwanda Kwensis wa Mngonyama, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya kina Ndabaithe Twandlondlo, ile South Africa yao.
Ndio.
Lakini unakumbuka pia walikuwepo Guinea kwenye ile kundi, na ilikuwepo Niger ya huyu golikipa wa Simba Mamadou Tanja Kasali.
Matu Kasal.
Niger. Kwa hiyo Okello alikuwa na performance nzuri baada ya kupoteza tu 3-0 na Algeria. Games zilizofuata wakatwanga wakatwanga mpaka robo finali.
Yeah.
Walifika mpaka
Robo finale.
Kwa hiyo jina kubwa lilikuwa laimbwa sana pale. Alikuwa Allan Okello zaidi, kwa sababu Regan Mpande alikuwa anatoka kwenye winga ya kushoto, Okello winga ya kulia. Ndani kulikuwa kuna mtu anaitwa Abdul Karim Watambala,
Abdul Karim Watambala.
alikuwa anacheza kwenye center forward. Alikuwa na kina Semugabi kama striker wa juu.
Forward.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ivan Ahimbisibwe, striker alikuwa anatokea nje, anaingia sabu, anafunga mabao. Akina Serunjogi kwenye eneo la center back, I mean kiungo wa kati, central midfielder. Defenders akina Rogers Torach pamoja na mwenzake wa Vipers Hilary Mukundane. Kwa hiyo kutokea hapo ile Vipers inaweza kuwa watu walimchukulia tu juu juu, kwa sababu Vipers iliyocheza na Simba, Okello hakuwa na chance yoyote ya kucheza.
Ndio. Ndio. Vipers ilikuwa dume sana.
Vipers ya kina Milton Karisa, akina Mustafa Chiza.
Ilikuwa dume sana.
Sawa, kwa sababu hapo tayari Vipers hiyo hata yule alikuwa aje Simba wakati ule striker yule.
Nani?
Sawa, Cesar Lobi Manzoki tayari alikuwa ameshaondoka.
Caesar. Yeah, Robi Manzoki.
Kwa hiyo akawa mbakia hawa Vipers ya kawaida kawaida hii ya kina Milton Karisa na kadhalika.
Ndio.
Lakini Okello national team msimu uliopita wa CHAN ambao East Africa ile host ndio watu walimfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea hapo ku make the story short ni kwamba alichotoka nacho Uganda kwa wanaomfuatilia walikuwa wanajua ni performance. Na ndio maana walimdai alivyokuja, ilikuwa ni pressure.
Tupe.
Hiyo pressure iko dunia nzima. Cristiano alitoka Manchester na performance ya juu, alivyoenda Madrid alidaiwa.
Tuoneshe Ronaldo.
Sawa? Neymar ametoka Santos, anawasha Amerika Kusini, anaimbwa yeye tu. Santos mabingwa Copa Libertadores, ile UEFA ya Amerika Kusini.
Ya Amerika ya Kusini.
Amekuja Barca, watu waliomba.
Tuoneshe kijana.
Suarez ametoka Ajax kwenda Liver, waliomba. Ametoka Liver kwenda Barca, ni kawaida.
Ndio.
Lakini this time ndo anaonyesha hichi kiasi cha bwana Cisco JR Kisarawe Finest kumweka kwenye mada kwamba anaweza kuwa challenge hawa. Kwa hiyo kesi itakuja kwamba Chama involvement ya mabao 14, goal and assist, manake 8 na assist zake kadhaa.
Kina Faisal. Ndio.
Feisal tayari ana involvement ya bao 21, 11 za kufunga, 14 za kufunga, 7 za assist.
21. 14 za kufunga.
Sasa hizo ni namba. Kesi ya kwanza. Kesi ya pili huwa inakuja part B. Je, ikitokea namba zao zikawa hazipishani sana, maybe goal involvement, yani uhusikaji wa mabao, maybe huyu amehusika mabao 25, huyu 24, maybe huyu 26.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikishatokea kesi kama ile, nini kitakwenda kuamua?
Ndio.
Maybe part ya pili tutaangalia, je, hayo mabao, mchango wako, takwimu ziliwezesha vipi timu yako? Kwa hiyo pale utakuta anayekuwa na namba ambazo hazipishani na wenzake nzuri na bado klabu yake ikawa bingwa, mara nyingi anakuwa ana chance nzuri ya kwenda kwenye hiyo kesi ya MVP, kwa sababu utakuwa namba zako zina maana.
Ndio. Imefanya nini?
Yaani sasa na heri tufanye kitu kimoja, bwana Shisko, au sio?
Ndio. Shisko.
Mimi nina milioni na wewe una milioni, sawa sawa, ila mimi nina milioni, niko porini katikati, ni simba, chui, majoka, niko na gari, nahitaji soda, nahitaji chakula.
Ndio. Wote tuna milioni. Ndio.
Na wewe una milioni katikati Kariakoo, una milioni katikati Masaki. Nani hela yake inakuwa na maana kwa wakati husika?
Mimi hapa.
Kwa sababu utakachohitaji kinapatikana kwa fedha yako.
Lakini Mwalimu MURO, huo mfano wa milioni huo ungemalizia na watatu.
Sawa.
Milioni nyingine mtu anayo wapi? Milioni nyingine mtu anayo wapi? Umeitaja milioni ya porini, ukaja na milioni ya mjini, afu tunaitaka milioni nyingine hiyo.
Sawa. Ipi unasema?
Yoyote ile, hata mfano utolee bwana, hata kule nikiwa kwetu Chole, Kisarawe, ndani ndani kule nina milioni. Sipo shamba sana kwa sababu wana milioni 3 hao.
We katika ile suna ukiwa nayo unaweza ukaoa wanne kwa mpigo.
Tuendelee mwalimu.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo shehe wangu, utaona kesi ya pili tukasema namba zitakuwa zimeisaidiaje timu yako.
Ndio.
Bruno ana namba lakini hazijaisaidia Manchester kuwa bingwa.
Ndio.
Maybe wanaweza kusema zimeisaidia kumaliza top 3, wanakwenda Champions League, wanaweza kawa na hoja.
Ndio.
Lakini zile namba tungesema Gyökeres ana bao 14, hana hizo assist nyingi, kaisaidia Arsenal kuwa bingwa.
Ndio.
Isingekuwa ni kesi, ingeweza kuwa kesi.
Kesi.
Kwa hiyo utakuja kukuta hiyo. Lakini kuna kesi ya mwisho. Sio kila MVP anacheza na numbers tu.
Sio kila MVP.
Ni habari ya manamba tu, kwa sababu dunia inakimbilia kwenye namba, namba, namba na mimi ni mwalimu wa hesabu na napenda numbers, lakini kuna muda huwa nakereka na hizi namba, kwa sababu kuna wakati kuna baadhi ya wachezaji katika football wamekosa kuwa recognized, kutambulika kwa sababu tu ya kivuli cha namba za wengine.
Ndio. Kwa nini? Ndio.
Football ina idara nne. Kuna idara ya goalkeeping, kuna idara ya defenders, kuna idara ya midfielders, kuna idara ya washambuliaji.
Ndio. Ndio.
Usitake kuniambia kisa tu timu imekuwa bingwa tutakuwa tunawatazama tu washambuliaji.
Namba, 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 namba.
Namba, namba na viungo.
Mpaka lini?
Ndio maana kuna magolikipa wanatakiwa wawe kipa bora wa msimu au mchezaji bora, kwa sababu alirescue timu kwenye vitu vingi.
Ni kweli, ni kweli.
Bangala ameshaikuwa mchezaji bora wa ligi, MVP.
Na namba za kawaida tu.
Yaani namba yenyewe unaweza kuta hata digiti 10 tu hazikufika, kwa maana zile tarakimu mbili, lakini ni influence aliyokuwa nao kwenye timu kusababisha watu wengine wache.
Ni kweli.
Kwa mfano Duke Abuya, tena at least yeye ana assist assist na goli, unaweza kuta ana involvement ya goli 8 9, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia energy yake ndani ya kikosi cha Young Africans, ukimwangalia Rushine De Reuck, energy yake ndani ya kikosi cha Simba Sports, au sio?
Ndio.
Ukimwangalia maybe Himid Mao, energy yake, Idi Suleiman Nado, energy yake ndani ya Azam FC.
Mkame. Ndio.
Unasema kuna mtu anaitwa Mosi Ndumumwe pale Singida Black Stars, ana numbers lakini timu yake haiko fit kwamba kupambania kwenye ubingwa, wanacheza nafasi ya 4 hapa, au sio?
Ndio. Ya kawaida. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine kuna wale sasa kategori ya tatu, namba zake hazitishi wala nini, lakini influence yake.
Ndio. Lakini ni watu uwanjani.
Kwa mfano ingetokea msimu unaisha, maana hebu hawa watu watatu namba zao sio nzuri sana, lakini mchango wao tu ndani ya timu kwenye sayansi ya football, sanaa ya football, hebu waweke. Mimi ningekwambia Duke Abuya, ningekwambia Himid Mao, ningekwambia Rushine De Reuck.
Mimi Mwalimu Mulo ulivyosema hapo kwamba kuna watu hawana namba lakini mchango wao ndani ya timu ni mkubwa sana.
Yeah.
Mi huwa ni muumini wa kutazama mpira katika vibanda umiza.
Sawa sawa.
Kule kuna maneno fulani ambayo ukiyasikiliza wasema hii ni fact, huu ni uhalisia.
Sawa sawa.
Kuna mtu akasema bwana, ukitaka kujua, yani kuna watu hawazungumzwi ila wakikosekana ndo utajua umuhimu wao. Pale Simba akatoa mfano Yusuf Kagoma. Inaweza msimu mzima msipige kelele bwana Kagoma sijui nini, Ila asicheze tu Kagoma mechi moja. Utaona pale kati panavyopwaya.
Yeah. Ushanielewa sasa.
Nishakupata.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanasababisha hao wengine hizo namba zitokee.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Na performance inakuwa kubwa. Yaani ili namba zitokee, kuna watu lazima wawepo ndani. Sasa wanaitwa unsung heroes, mashujaa wasioimbwa. Kwa mfano Barcelona alikuwa anaimbwa Messi, Iniesta, Xavi, David Villa, sijui Suarez, sijui Neymar.
Wasioimbwa.
Lakini kuna mtu anaitwa Sergio Busquets ambaye ndo alikuwa switch ya timu.
Alikuwa haimbwi. Ndio.
Tunazima sasa hivi umeme, tunawasha umeme, tunawasha taa za pembeni, tunawasha taa za mbele. Yaani yeye ndo ilikuwa akikosekana tu watamchukua mtu mmoja kutoka Mali anaitwa Seydou Keita.
Unaona.
Oya, mwanangu tufanye hiyo kazi. Na bado anaweza asiifanye kama Sergio Busquets.
Ndio, wakati mwingine Mascherano alibidi apande juu pale.
Yes.
Kasaidia.
Kwa kutambua kesi ya numbers na influence ya mchezaji kwenye timu, Okello anafikirisha kuona mwisho wa msimu lolote litakalotokea, whether Yanga wanakuwa mabingwa ama la, bado kwenye ile podium, ile pot ya majina machache ambayo yatagombea, nafikiri anatengeneza mazingira ya kutoa ushindani wa moja kwa moja kwa hawa akina Chama, akina Feisal, akina Dube, akina Rushine, akina Duke Abuya ambao wameonekana na wenyewe kuwa wana performance tofauti tofauti, na namba zao, kama sio namba basi influence ndani ya kiwanja, lakini anajibu sasa kwa vitendo, na that is how football inatakiwa kuwa.
Ndio. Ndio. Kwa hawa wengine. Na Rushine. Ndio.
Wakati unaulizwa performance yako, usiende kucomment kwenye page za watu, usiende kuzungumza kwenye media, ah bwana, people are talking this, they have to support.
Ndio.
No, it's not about kwamba wao wanapaswa kukusupport, ni wewe kuwajibu kwa vitendo. Kwa anachokifanya yeye ni anajibu kwa vitendo. Amefunga mabao katika mechi 5 mfululizo na katika mechi 4 amescore bao 8.
Ndio. Ndio.
Ni top top performance kwake, na kama anapata mwendelezo unaweza ukaona mambo mengi chanya yanatokea kwake.
Ndio.
Na nitakwambia kitu cha mwisho cha kumalizia, anawezekana kafanya mambo bora baada ya kuwa either Mwalimu Pedro ama Moalin alivyoingia Yanga kama msaidizi wa Pedro, kuchekecha na kuchakata, wakagundua huyu jamaa sawa ni winga, lakini ili Yanga flourish, Yanga tunateseka na namba 10.
Ndio.
Tangu ameondoka Aziz Ki, leo atacheza Mudathiri, aletwa Lassine Kouma, aletwa Mohamed Doumbia, leo atacheza Pacome, no sijui Maxi.
Ndio.
Mweke hapo nyuma ya mshambuliaji acheze dimba. Ana footwork, ana jicho la goli, ana jicho la pasi, ni playmaker mzuri, mweke pale.
Kacheze pale namba 10.
Na tangu amedumbukia pale, kama unaona alivyodumbukia pale tu ndio namba zake zimeanza kuwaka hivi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo namba 10 ilikuwepo pembeni, watu wakaileta dhahabu katikati.
You understand?
Nimekupata.
Kwa hiyo wakati mwingine switching of positions, walimu wanaamua kuswitch kutoka position fulani kwenda position nyingine, wakati mwingine wanapata kitu bora.
Ndio.
Mifano hai duniani nimewahi kuona midfielders walioimbwa kama world class, kiwango cha dunia, lakini wakati wanaibuka walikuwa mawinga.
Ndio.
Nimewaona, nimewashuhudia kwa macho yangu.
Ndio.
2006 kombe la dunia, bingwa Italy, mshindi wa pili Ufaransa, mshindi wa tatu walikuwa Ujerumani, waliwafunga Ureno kwenye mshindi wa tatu.
Ndio.
Aliwasha sana Bastian Schweinsteiger aliyekuwa Bayern Munchen, baadaye Manchester United.
Namkumbuka.
Huyu alikuwa ni winga chini ya kocha Jurgen Klinsmann, msaidizi wake akiwa ni Joachim Low.
Ndio.
Joachim Low alipokuja kupewa national team baada ya Klinsmann kuachana nayo, akagundua Louis van Gaal alishamchange namba Bayern Munchen, Schweinsteiger kutoka winga kwa kiungo.
Kiungo.
Leo hii anaimbwa kama kiungo bora kuwahi kutokea duniani.
Ndio.
Lakini mtu wa pili ni Luka Modric. 2008 wakati Croatia wanacheza michuano ya Euro, Spain walichukua ubingwa wa Euro.
Ndio. Ndio.
Kocha wao alikuwa kwa sasa hivi ni marehemu, Mungu amrehemu, anaitwa Luis Aragones. Luis Aragones aliwapa Spain ubingwa wa Euro 2008 bao la Fernando Torres akiwafunga Ujerumani. Luka Modric ile Croatia yao, yeye alikuwa anacheza kama winga ama kiungo wa pembeni.
Spain dume sana. Winga.
Lakini anatoka Dinamo Zagreb, anakuja Tottenham Hotspur, Akawa anachezeshwa ndani.
Hotspurs.
Alikuta Spurs ya kina Niko Kranjčar, Wilson Palacios, Tom Huddlestone, au sio? Baadaye wakaja kina Sandro,
Kina Gareth Bale.
Gareth Bale alicheza naye pia, au sio?
Ndio.
Kina Aaron Lennon. Kutokea pale akawa anaimbwa kama miongoni mwa viungo bora kwa kutokea, kaenda Madrid legend, vikombe karibia 6 vya Champions League, leo hii yuko Associazione Calcio Milano.
Ndio. Ndio.
Au sio? Kwa hiyo hiyo ni mifano ya watu ambao wamewahi kutwistiwa position zao na baadaye dunia iliwatambua.
Ndio.
Kuna siku tutakuja kuzungumza ma fullback ama madefender waliowahi kugeuzwa kuwa washambuliaji, na uhakika utaanza na Gareth Bale.
Mimi nitaanza na Anthony Valencia kutokea Manchester United. Mimi niseme tu shukrani sana kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Alituletea Emmanuel Okwi ndani ya kikosi cha Simba. Wana Simba walifurahi sana. Sasa ni wakati wa Dar es Salaam Young Africa kufurahi na Allan Okello wao. Uwe na siku njema mtazamaji wa JM News TV.